Ni takriban wiki 2 sasa tangu vijana wa Gen Z kwa kauli moja kutoa shinikizo nchini kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024-2025. Ni hatua ambayo wengi walighadhabishwa na utendakazi wa serikali, huku baadhi ya viongozi wakionekana kukiuka matakwa ya wananchi.
Bring it to us. Let us read it. People representative, they say that public have said yes. We have not said yes. Hata mama mboga hajui nini inapasiwa.
Vijana wa Gen Z kwa umaarufu wao waliweza kuhamasisha umma na kushiriki maandamano nchini kote. Mwanzoni yalionekana kuwa tu ya kawaida kama ilivyo desturi, lakini sintofahamu ya nini kingetokea baadaye ilibakia tu kitendawili. Aidha, maandamano haya yatabaki kuwa kwa historia ya Kenya hata kwa vizazi vya usoni, kwani waandamanaji waliingia katika majengo ya bunge na taasisi kuu kama vile mahakama kuu, hali ambayo haijawahi kushuhudiwa nchini.
Criminals and other agents who took advantage of a legitimate concern of Kenyans stepped in, went and burned the Chief Justice's office, went and burned City Hall, went and burned Parliament, and destroyed property of innocent citizens.
Ni shinikizo ambalo liliungwa mkono na wengi nchini, hali iliyopelekea Rais William Ruto kuamrisha uwepo wa ulinzi wa jeshi ili kuimarisha usalama. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Rais hakuwa na budi ila kusalimu amri na rai ya waandamanaji na kuafiki kuwa ni bora kutupilia mbali mswada wa fedha.
Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill.
Je, vijana wa Gen Z walikuwa na shinikizo la mswada wa fedha pekee? Haikuwa tu mswada wa fedha, shinikizo likiwa ni uwajibikaji wa viongozi serikalini, ufisadi, ajira na mengineyo. Wananchi pia walighadhabishwa na hatua ya askari jinsi walivyotekeleza mauaji kiholela kwa waandamanaji, huku visa zaidi ya 40 vya vifo na utekaji nyara vikirekodiwa.
Last year we lost 75 precious lives. This year we lost another 40, over 40 lives. To say nothing about those who have been wounded, have been hurt. We must prevent this from happening in our country. We should not allow this to continue happening cyclically. Let us find a lasting solution to this problem.
Can you, Mr. President, order the Inspector General of Police, if he doesn't resign, can he remove the police from the streets? Can the army get out of our streets and back to the barracks?
Ni kauli nzito na hatua ambayo hatimaye ilipelekea Inspekta Mkuu wa Polisi Jenerali Koome kujiuzulu. Shinikizo la vijana wa Gen Z, taasisi mbalimbali kama vile shirika la kutetea haki za kibinadamu, chama cha mawakili nchini limeonekana kuzaa matunda baada ya hatua hiyo ya Inspekta Jenerali Koome.
And we want to announce the Inspector General of Police has resigned.
Hatua ya Koome inajiri siku moja baada ya Rais Ruto kutupilia mbali baraza la mawaziri, huku akiwaacha mkuu wa mawaziri na maswala ya kigeni Musalia Mudavadi na naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers
Given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the Cabinet Secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way.
Licha ya rais kutoa wito wa mazungumzo, wana Gen Z wameonekana kususia hatua hiyo na kushinikiza utekelezaji wa matakwa yao.
Cannot go on like this forever. We are destroying our nation. Tunamaliza nchi yetu. Na haifai hivyo. Inafaa tuongeleshane. Kama watu wamechoka, wamechoka. Kama watu wamesema aende, I think they should resign honorably. Honorably.
Lakini jinsi mambo yanavyojitanzua, utaafikiana nami kuwa hili pia ni swala ibuka. Je, ni wakati wa kutenda na kutekeleza au kusikiliza hoja na matakwa ya Gen Z?
Na Gen Z wetu,
Wakenya, Wakenya, na Gen Z wetu, Wakenya tute katiba yetu, Wakenya, Wakenya, katiba yetu, Wakenya tutekeleze.
na Gen Z wetu wa Kenya, katiba yetu wa Kenya, katiba yetu wa Kenya, tutekeleze.
Aidha, wananchi wanaghadhabishwa na jinsi serikali inavyoendeshwa, huku kauli ikiwa ni kushinikiza visa vya ufisadi, uwajibikaji serikalini, ukosefu wa ajira miongoni mwa masuala mengineyo.
Viva comrades, viva! Viva comrades, viva!
Sadiki usisadiki ni hali ya sintofahamu na vuguvugu la vijana wa Gen Z, na kama wanavyosema kwa sauti moja, hawana mrengo wowote wa kisiasa, hawana kiongozi wala misingi ya kikabila.
Uhuru wetu Kenya, wa Kenya, uhuru wetu wa Kenya, tupiganie.
Wakenya, Wakenya, uhuru wetu, Wakenya tupiganie.
Je, ni hatua gani inayopasa kuchukuliwa kindakindaki kama njia mwafaka katika kutatua matakwa ya wananchi?
And therefore, we have yet another opportunity as a country, Kenya being the resilient people we always are, to come together and figure out the future of our country in a manner that makes sure that we address the existential challenges and threats that face our nation.
Mimi ni Gideon Iyere.